Wewe utaongea kitu gani rafiki yangu?
Amechukuliwa amelala.
Ah, mambo gani ya kuzungumza haya?
Eh?
Tena mambo yaache tu. Wewe mtu kachukuliwa kambini kama umeondoka naye. Wewe ni mambo gani? Wewe ni kwamba tuna shida kubwa hapa.
Usiku Dumbi ataibiwa pia kambini.
So nataka kunichukua na mchungaji wewe unataka nichukue mimi.
Yaani Yanga wanakutaka.
Eh, wanataka na wewe nataka nichukue. Mwambie hapa mimi siondoke. Yanga wanataka nichukue.
Yanga washatubadili kwa mchungaji.
Yanga naomba ajabu sana. Sio kwa napanga mikakati yote tumchukue na mchungaji. Mimi nikwambia mimi hata unipe kiasi gani sitoki Simba.
Yaani Yanga
Sitoki Simba. Sio kwa namtuma yule official mume huyo.
Yaani Yanga wamemtumia wakala official mume aje kushawishi.
Eh, eti wakala itaje nishawishi eti official mume. Nikamwambia kwanza mezani mnaweka bei gani? Kule na kule official eti ananishawishi anasema oh, chukua milioni 20 kwamba nikamwambia we. Zingine tamalizia eti baada ya ligi kuisha nikamwambia oh ujinga huo.
Wanataka duka.
Kama wanataka tumalizane baki mshahara tu. Wao Yanga wakitaka mimi wanichukue. Dau langu. Waweke bilioni 3 mezani.
Bilioni 3.
Mezani. Mshahara wangu kwa mwezi nataka milioni 120.
Lile la mchungaji na Yanga deal done.
Hapo tayari nitakuwa usajili umekaa umekamilika. Eti wao wanasema tuende kwa mkopo, eti waje kumalizika.
Yaani official anakuambia
Eti kwa mkopo eti oh, Yanga wana shida watakupa, kaambia wapi? Eti mtu ndio katumwa eti aje nishawishi.
Uende kwa mkopo.
Ah, wapi? Sasa niende zangu timu nyingine rafiki yangu. Afadhali niende zangu hata Namungo.
Ukapokea zako mshahara wako.
Eh, kwa mshahara wangu wa mara moja. Kwa hiyo bwana, mwaka huu Simba Sports Club tumepata timu ya ushindani, lakini si timu ambayo unaweza kusema akiumia huyu atakayeingia atakuwa moto kama yule aliyeto.
Kutoka. Na hilo ndio tatizo la Simba pekee.
Basi, unaona umeweza kunielewa.
Nakuelewa mchungaji. Kwamba Simba
Wewe angalia hata eneo la kipa. Eneo la kipa. Eneo la kipa tunakuwa kama ni yaani kipa akiumia, kaumia kasali, watu roho ziko juu juu. Abel wenyewe tumwamini. Ni kipa mzuri. Lakini sisi wenyewe wanasema ai kaumia kasali mama wangu.
Ni vile hamjakutana mechi tatu.
Unaelewa lakini?
Elewa.
Kwa hiyo sasa hiyo ndio shida ambayo sisi na lakini Mungu ni mwaminifu. Kuna siku Mungu atatusaidia.
Mchungaji, tuzungumzie jambo moja kwa kumalizia. Idadi ya magoli inayofungwa Yanga na idadi ya magoli ambayo Simba mmekuwa mkiifunga.
Sitaki ya kuzungumzia hayo mambo.
Eh?
Hayo sitaki kuzungumzia.
Unaogopa?
Haya mambo sitaki hata kuyazungumzia hata kidogo. Mimi naizungumzia Simba yangu.
Kwa nini mchungaji?
Haya mambo ya idadi haya mambo yanihusu Mabaga wao siku 10 10 wanaofunga huko watajua wenyewe.
Tuzungumzie idadi ya magoli ambayo Simba mmekuwa mkiyafunga. Eh? Sasa kwa namna unavyoona hata ikiwa mmetie pointi sana kuzidi kwa magoli mpinzani.
Haya mambo ya Yanga bwana achana nayo. Mimi nazungumzia mambo ya Simba. Kwa hiyo Simba bwana, inawezekana dirisha dogo ndio tukaja tukafanya vizuri zaidi.
Mchungaji wa
Tukasajili tena. Ujue dirisha bora, dirisha dogo ndio tunakuwa na nguvu kuliko dirisha kubwa. Kwa hiyo inawezekana dirisha dogo tukafanya vizuri zaidi kuliko kipindi hiki.
Mchungaji wa Simba aweka mikono kichwani.
Ah, mimi sijaweka mkono kichwani. Ninachozungumza hapa ni kwamba tunaisikilizia mechi ya kesho na Coast. Ni mechi ambayo Mungu akisaidia tunaweza kupata ushindi tukawa na pointi 13. 12. 9, 12.
Yes.
Tukaongoza ligi tena. Yanga kesho kutwa kaja akatoa sare, Simba kabaki kileleni. Ya Mungu mengi bwana.
Ah, mchungaji simsema Yanga akicheza KMC hakika.
Ah, kwani ufuta shinda mechi zote?
Eh?
Huwezi kushinda mechi zote. Yaani ligi ushinde mechi zote sio ligi.
Anacheza na Pamba mchungaji.
Sawa, kuna mechi atateleza, atafungwa, atatoa sare.
Kwa quality ya Yanga.
Ipi? Hata awe na quality vipi, timu itafungwa, itatoa sare. Haiwezi kashinda mechi zote. Huo sio mpira sasa huo. Wewe unataka kuniambia Simba atashinda mechi zote? Kuna mechi nyingine atatoa sare, nyingine atafungwa. Huo ndio mpira.
Mchungaji, mimi nikutakia kila la heri kuelekea mchezo wa kesho.
Mimi sijaridhika.
Hujaridhika?
Sijaridhika kwa sababu gani? Kuna kitu kimoja ambacho mimi kinaniumiza akili yangu mpaka sasa.
Wewe hapo kama mchungaji.
Sijakaa sawa. Tutaongea kesho.
Nikajua unakimaliza hapa.
Ah, kesho tutaongea usijali.
Baada ya mechi.
Baada ya mechi tutakuja kuongea.
Mchungaji akata tamaa.
Naumia. Sijakata tamaa ila naumia.
Mchungaji anaumizwa.
Sana.
Kinachokuumiza mchungaji ni timu yako au mpinzani? Mpinzani au timu yako ndio anakuumiza?
Ah, mimi kuna mambo yangu tu yananiumiza, wewe niache tu kwanza. Nitakuja kuambia.
Kutoka Simba kwa.
Ngoja kuambia kuanzia kwa kijana ndio kuambia.
Shukrani sana.
Alafu napiga kelele sioni watu wananisaidia wala nini. Watu wana dhambi.
Mchungaji, shukrani sana.
Napiga kelele hakuna mtu anayenisaidia wala nini support. Ah, sasa hivi maombi nimestopisha kutokana na nini juu? Maombi, ufanye maombi na ukiwa na timu nzuri.
Mungu anasema nisaidie nikusaidie.
Ah, hiyo neno halipo kwenye Biblia. Watu wanasema wamelitoa wapi? Ila kusema eti Mungu nisaidie, tunakusaidia. Mungu anasaidia.
Lakini unapaswa kuonyesha nia ili huwezi kuomba tu from nowhere ukapata.
Una nini ili Mungu akuongezee?
Yes, that nataka kumaanisha.
Kama huna chochote na Mungu naye anakuwa hana time na wewe.
Huwezi piga magoti kwa Mungu naomba 10,000. Omba kazi.
Au umeomba tu uko ndani utafikiri chakula kitashuka kama mana huko ndani ushibie tu ndani. Lazima utoke Ukafanye kazi.
Wewe ukafanya kazi.
Na
Na wewe sasa unashindwa kuiombea Simba.
Akasema nitakubariki kwa kazi ya nini?
Ya mikono yako. Ndio wewe sasa mchungaji.
Na akasema ole wake afanyie kazi ya Mungu kwa ulegevu.
Yes.
Sasa huko anafanya kazi kwa ulegevu.
Wewe umekata tamaa.
Sasa mchezaji mpaka anatolewa kambini, si jambo zuri hilo. Si ulegevu.
Wewe umekata tamaa ya maombi.
Sijakata tamaa, wewe hujanielewa, mimi sijakata tamaa. Mimi tunazungumza kitu kweli. Hivyo watu gambo kweli hawapendi, wanapenda uongo kweli kweli. Basi naweza kuzungumza uongo, Simba bora na Simba achukua makombe yote, klabu bingwa na shirikisho, ndio wanachotaka. Sasa kwa nini tunapozungumza ukweli nyinyi mtuelewe? Yaani bongo za ukweli nyinyi muamini, mnapenda uongo. Na mimi uongo kwangu ni mwiko, ni mtu ambaye nimenyooka. Mungu aibariki Simba Sports Club, Mungu awabariki wanachama, Mungu awabariki viongozi wote na watoto waseme amen.
Mwishoni mwa Injili ya Mathayo Bwana akasema, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili, aminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Mchungaji wa Simba, Bwana Yesu asifiwe.
Mungu ni mwema sana.
Kwa vizuri
sana.
Neno lolote kwa watu wa Mungu wanaokutazama.
Kila siku ni mwema. Basi.
Turudi kwenye timu yako pendwa ambayo wewe binafsi umeamua kuichagua kama timu ya wewe kuiombea kama mchungaji. Simba Sports kesho na mchezo wenu dhidi ya Coastal Union pale uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Kwanza kilichohamisha uwanja wa Uhuru na kuwapeleka Isamuhyo ni nini mpaka sasa hivi ripoti zinaelekea Isamuhyo kule?
Mechi ya kesho itakuwa ni ngumu, ni mechi ambayo ni ya ushindani. Unajua Coastal kucheza nao hamna mechi nyepesi. Baadhi yetu tunaenda kuchezea kwenye uwanja wa Meja Isamuhyo ambao ni uwanja ambao mimi nauona kwangu ni mgumu siku zote. Simba wanatakiwa warudi kwenye uwanja wa KMC. Kwa sababu katika uwanja ambao ndio kwa ubingwa ni uwanja wa
Isamuhyo.
Mechi na Mtibwa, mechi na Yanga, ni mechi ambayo tumekosea si ubingwa. Ile mechi na Yanga tulikuwa tunashinda kabisa. Wewe imagine wewe chukulia hivi, ile mechi ya Yanga tungechezea labda mfano tofauti na pale tulikuwa tumepata point 3. Mechi na Mtibwa ilikuwa tumechezea labda hapo meja nani KMC. Ina maana tulikuwa na pointi 6 hizo. Kwa hiyo Simba tumekosa ubingwa kwa ajili ya mechi hizi.
Kwa mchezaji unatamani
Sasa tumekosa ubingwa, tumerudi kule kule ambapo tulikosema ambapo tumeenda kukosa ubingwa. Sasa hiyo ndio kitu ambacho mimi kweli inanikosesha raha. Sisi inabidi Yanga alipo tuwepo pale pale. Kwanza ukicheza hapo KMC kulikuwa na vibe kubwa kwa sababu ni jirani, kila mtu anakuja. Unaelewa? Kule ni safari ile ni away, ni safari nyingine tena. Pili, kule hamna siri. Tatu, ule uwanja wa kule mvua ikinyesha unajaa maji. Sio unajaa maji, unakuwa na matope. Na tunakoelekea tunaelekea muda wa nini? Wavuli, kipindi cha mvua. Kwa mimi sijaridhika Simba kuipeleka kule.
Yaani mpaka sasa hujaridhika Simba kwenda Isamuhyo.
Sababu naona kwamba hakutakuwa na matumaini ya kwenda kuchukua ubingwa tukiwa kule. Matumaini mimi KMC. Nakumbuka mechi zote ambazo tumecheza KMC hapa hakuna mechi ambayo hatujashinda. Zote tumeshinda. Zote.
Sio nini hasa kimewatoa pale Uhuru ambapo ndo mwanzo mlikuwa kama uwanja wenu wa nyumbani?
Kutoka pale ni sawa, lakini ili tutue KMC. Alipo Yanga na sisi tupo. Anatoa mguu na sisi tunaingiza mguu, lakini kitendo cha kutoka sisi kwenda tena Meja Isamuhyo ni kama tunaenda kwenye uwanja ambao unaenda kutuumiza sisi.
Mchungaji, ni kama umekata tamaa hivi.
Kwa Meja Isamuhyo mimi sijapenda. Yaani ndio kitu kinacholalamika. Unajua watu wanielewi, lakini watanielewa siku zijazo kwamba mchungaji aliona mbali. Kwa Meja Isamuhyo mimi sijapenda kabisa kitu cha kwenda kule.
Unaona pengine mkienda kupoteza ubingwa wenu pale.
Sasa sehemu ulikopoteza ubingwa mwaka jana unarudi tena hapo ulipopoteza. Unaenda kufanya nini? Yanga kang'ang'ania nani KMC kwa sababu ndio sehemu ilimpa nini? Ubingwa. Sasa sehemu ambako wewe umeenda kukosa ubingwa mwaka jana unarudi tena pale pale. Sasa sijui, lakini ilete logic nzuri.
Turudi kimpira uwanjani in general. Timu yako unaionaje kuelekea mchezo wa kesho? Kadi nyekundu hasa mpaka sasa wachezaji tegemezi watatu hawatakuwepo kwenye kikosi siku ya kesho. Nini hasa unakitarajia kwa timu yako ambayo mpaka sasa ipo?
Kwa kesho, mechi ya kesho ni kwamba yoyote yule atakayejipanga vizuri anashinda. Ila asilimia kubwa unampa nafasi nani?
Simba.
Unampa Simba nafasi kubwa sababu yeye kwanza yuko nyumbani, ana timu bora, ana timu nzuri, umeona bwana. Lakini kwa mwendelezo wa kuchezea pale ni sehemu ambayo mimi sina matumaini nayo kwa ujumla, Meja Isamuhyo. Sasa hivi ingebidi sisi tujikane, tubanane na Yanga KMC.
Pamoja na aina Pamoja na aina kikosi mchezaji bado uamini kama pale.
Ndio kilio changu kikubwa hicho, eh? Shida uwanja, ule uwanja si rafiki, kwa sababu ule uwanja mimi nimeuchukia kitendo cha kurudisha Yanga goli 2 tukiwa pale pale.
Sio quality yako ilikuwa labda.
Pili, kutoa sare na Mtibwa pale pale, siri zinavuja mpaka watu wanaenda kuvalia nyumba ya tatu. Wapi? Tukiwa hapo hapo Meja Isamuhyo. Kwa hiyo Meja Isamuhyo sio sehemu rafiki kwa Simba kwenda kuchukua ubingwa. Lakini ungeniambia hapo KMC, basi na shida.
Ni upepo wa kuwaogopa Young Africans pengine, kwa maana wakati mnahamia KMC ni kama mliwezi kuwamudu.
Exactly. Unaposema ni kweli. Tulivyofika hapo KMC kipindi kile tulipotoka Meja Isamuhyo, Yanga sisi tuliwatiisha chini ya miguu yetu. Na tukawa tunaenda naye ng'adu ng'adu. Na ikawa mechi zote Simba anazocheza hapa anapata ushindi tena sio mdogo. Simba anashinda vizuri hapo KMC. Lakini leo kurudi tena kule nani Meja Isamuhyo, ni kwamba tunaenda kuanza tena moja. Mimi ndo wasiwasi wangu ndio.
Mchungaji, quality ya timu yako pengine haiwezi ikakusaidia wewe kuweza kuzishinda mechi zako.
Quality na uwanja. Uone Yanga na quality kwa, lakini kakataa Uhuru. Sana quality Yanga. Mbona kakataa Uhuru kaja hapo KMC. Kwamba quality inaweza kuwa na quality lakini uwanja kwa kuangusha. Kwa mimi natamani turudi hapo KMC, na bahati nzuri viongozi wamenisikia, wataendelea kunisikiliza, turudi KMC ili tuweze kwenda kuchukua ubingwa safari.
Mchungaji Ibrahim Doumbia, mchezaji ambaye amekuwa nyota sana kwenye timu yenu, mmemzungumzia sana. Tarajia pengine maajabu kutoka kwake siku ya kesho.
Kwanza sio nyota tu, amekuwa maarufu. Doumbia amekuwa maarufu. Naomba umaarufu unaitwa Yanga.
Watu Yanga.
Ndio amempa nini? Umaarufu. Kwa sababu sasa hivi hawezi kuzungumzia kikosi cha Simba bila kumzungumzia nani?
Ibrahim
Doumbia. Na hawezi wakaikejeli Simba bila kumzungumzia nani?
Ibrahim Doumbia.
Amekuwa ndo mfano. Kwa hiyo lazima amekuwa maarufu.
Kwa ndo star.
Wewe uone sasa kutoka uwanjani anapiga picha na watu. Ndio star Simba.
Nimemwona Semaji asubuhi anasema Doumbia ndio kipenzi cha mashabiki wa Simba kwa sasa.
Ndio star. Na ndio na anaongoza ndio kwa kupiga selfie na mashabiki. Mpanzu yupo apigi hivyo. Basi lakini apigi selfie kama Doumbia. Mungu anaweza kuchagulia njia ambayo njia ukaona sio sahihi lakini ikawa sahihi. Mfano, Mfano Ahmed Ally amekusema kwamba kuna msemo wako amekusema kwenye Simba Day moja.
Yule ndio star wenu.
Ni kama kwa anazungumza kwamba kama hana nguvu ya kuzungumza. Lakini ndio limuongezea umaarufu zaidi. Kwa hiyo Doumbia kitendo cha kutajwa mpaka na wapinzani ni kwamba ni maarufu, ni mtu muhimu ndani ya Simba. Na kuna na Doumbia watu kama wajaona uwanjani wanatamani Doumbia afanyeje? Acheze. Hata akicheza benchi watu wanatamani aanze. Maana yake kwamba ana kitu.
Hiyo kutoka moyoni.
Na siku akuja kupata goli. Si nakwambia benchi lote litainuka kwenda kumshangilia.
Kutoka moyoni mchana
Na kesho Mungu amsaidie atapata goli.
Unazungumza kutoka moyoni mchungaji.
Sasa si ndio kutoka moyoni kwani kafunga goli. Doumbia kafunga goli. Si hajafunga goli.
Watu walikuwa wanamfurahisha na Peter Shalulile, lakini Shalulile ashatupia huko.
Kutangulia sio kufika. Kutangulia sio kufika.
Kwamba kuna namna ya Doumbia kumpita Shalulile.
Nakwambia hivi Doumbia ikitokea kesho mara anaweka kambani. Kwa sababu mimi natamani hata amsogezee tu yani hapo.
Itakuwa mguu kutoka.
Goli litashangiliwa hilo. Goli litashangiliwa mpaka na watu wa Yanga.
Na hapo ndio
Hapo unajua Doumbia anapenda kote kote. Mpaka watu wa Yanga wanapenda Doumbia.
Ni kwa nini wazani?
Ni upepo, ana upepo mzuri. Peter amekuja. Tutegemea Peter ndo
Habari ya mjini.
Lakini habari ya mjini bado ni Doumbia.
Unadhani kwa nini?
Doumbia ni upepo, yani ni maarufu, Doumbia ni maarufu. Sasa mara kesho chwa, yani kesho mimi namuomba Chama.
Atulie.
Libasse. Msogezeeni jamani, msogezeeni. Yaani unamwekea hata kama atakufunga mwambie Doumbia hiyo hapo. Yaani unamsogezea Doumbia hiyo hapo. Maliza. Nakwambia ile goli itakuwa la kihistoria hiyo. Watu watashangilia sana. Hatimaye Doumbia hata waandishi wa habari kesho, wachambuzi wote, habari ya mjini itakuwa ni yote Doumbia.
magazeti yote
Doumbia afungua milango. Doumbia afungua dirisha lililokuwa limefungwa afungiwa. Doumbia ndio mchezaji tunategemea kwamba ndio atakuwa mfungaji bora. Alafu unashangaa tena kesho unashangaa anapiga la pili.
Aya, piga dua kwa ajili ya Doumbia kesho. Tia hata chuma mbili.
Ah, dua bia siwezi kuipiga hapa dua nani dua hiyo.
Ah, sasa unamwombea kuungana na mashabiki.
Ah, mimi naoga nyumbani ndo namuombeaga. Nyumbani. Half time unashangaa Doumbia anapiga goli la pili. Half time na goli la pili. Peke yake mguuni. Nakwambia ataimbwa.
Itasimama.
Nakwambia ataimbwa. Pataonekana usajili wote uliofanyika haufai na Doumbia.
Lakini hapo kama mna beti bado.
Sio kama mchezaji yote ukimchukua lazima una beti. Kwa sababu unajua atakupa nini. Yaani mchezaji yote unapomsajili ni kubeti. Ni beti. Kama Yanga alivyofanya beti ni ya Mzize, ya Aziz Ki. Unamwacha mfungaji mwenye magoli karibu 14, unaleta mtu ambaye hata goli moja hana. Alafu anataka atakusaidia. Kwa hiyo ile ni beti. Unamfuata, unamwacha mdogo unamleta, unamwacha Okelo, unakuja kumleta nani? Aziz Ki. Ni kwamba unakuja kubeti.
Mchezaji, lakini wanasema ukiona adui yako anakusifia Hicho unachokifanya acha mara moja. Ndio Yanga wanamsifia Dumbia na nyinyi mnaingia kwenye mfumo wao.
Sasa na mambo kwa zamani sana. Mfano kama Yanga utasema kwamba safari ana quality ya wachezaji.
Tunamzungumzia Dumbia.
Tuseme sasa kwa sababu mwenyewe mna tabia kusema kwamba eti oh bwana eti upande wa pili ukisifia, mimi ni tofauti na upande wa pili. Mimi ni mimi.
Wewe unaikubali Yanga?
Sio naikubali Yanga, mimi ni mtu wa mpira. Kuna oya oya, kuna mfia timu, alafu kuna mtu wa mpira alafu ni shabiki. Mimi ni mtu wa mpira alafu ni shabiki. Ndio tofauti unapokuja. Sasa kuna saa unaweza kukutana sasa oya oya na shabiki na oya oya na mfia timu. Mtakesha.
Lakini wewe Wewe quality ya Yanga umeionaje?
wanabishana mpaka mwisho. Kwa si kubwa wale kwa sionekana sasa Peter nani ambaye mjui? Peter kaenda klabu bingwa akachukua mchezaji bora, utakata kwamba ni mchezaji mbovu. Na Ngwanda ni nani top scorer wa nani wa Zambia.
Albert Kangwanda.
Ya anakuja tena anaonyesha kichwa. Sasa utamkataa vipi? Utaonekana wewe ni hopeless.
Kwa maana hiyo Yanga ni bora.
Sasa una huyu jamaa anaongea kitu gani? Eti Yanga ni bora. Na kueleza vitu ambavyo ni kweli.
Kwa hiyo mchungaji umekubali Yanga.
Sio kama umekubali Yanga, unazungumzia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kwamba wachezaji yuko vizuri, sasa utamkataa vipi?
Eh?
Na mtu mwenye akili, ngoja nikuulize swali leo muulize. Mfuate kiongozi wetu wa Simba, mwambie hivi Mangwanda ni mbovu, atakuelewa?
Kangwanda.
Atasema mbovu.
Ukikompea na Simba vipi?
Sio kukompea, tunaizungumzia Yanga.
Sawa, Yanga umesema kwa mchezaji mmoja mmoja wana quality. Ukikompea na wachezaji wako vipi?
Bado wewe mwanzo lako si mwandishi hujanielewa ninachozungumza. Yaani Yanga wenzetu wametia pesa Sasa leo mtu anauma Ngwanda.
kwa wachezaji. Mtu ana Shalulile.
Kwa toka ni pesa imemwagika.
Yes.
Umeelewa?
Yes.
Huyo mtu hujaka vizuri amemleta mtu anaitwa Shehe.
Sheikh Toure.
Sheikh Toure. Umeona bwana?
Yes.
Hujaka vizuri huyo mtu anamleta Ziki. Tumeona?
Yes.
Hujaka vizuri nani?
Kuna winga yule mwingine.
Bodaboda yuko bench.
Bodaboda.
Mzinze. Umeona bwana? Bado kuna bodaboda yule mwingine kutoka Kongo. Na miguu mirefu yule beki.
Shedrack Boka.
Bado na yao yao.
Hapo hujamtaja Selemani Mwalimu hapo.
Sasa huyu ni wa baadaye yule wa second, nakueleza quality ambayo iko Yanga Afrika. Si umeelewa? Hii ni wachezaji ambao wanakubadilisha mchezo muda wote.
Kwa Yanga wametia hela.
Yanga wana first 11 na second.
Zote zinaweza kuanza zote.
Simba wana first 11. Mpaka utaka unielewe sana.
Right.
Akitoka Libasi anaingia nani?
Anaingia yule winga kutoka
Striker wa Simba nani? Striker wa Simba nani?
Ibrahim Dumbia teka
Akitoka Anaingia Mgunda.
Dumbia. Anaingia Ismail Mgunda
Umeelewa? Akitoka Ura pembeni anaingia nani?
Anaingia Sabari kutoka South Africa ile.
Alexo, si ndio hivyo? Haya, pale katikati. Akitoka Chama anaingia nani? Captain kutoka Coast. Captain wa zamani kutoka Coast. Anaingia yeye, si ndio?
Yes.
Beki wa kulia akitoka
nani naye mwenye redi Duchu anaingia Chilambo.
anakuja kuingia Chilambo. Beki ya kushoto
Kushoto akitoka Kibabage anaingia Mligo.
Ndio. Umeona hiyo kitu eh?
Yes.
Quality.
Kipa pale akitoka.
Haya, angalia sasa quality ya upande wa pili. Akitoka nani bodaboda kutoka Kongo anaingia Shabalala. Hii ya kushoto akitoka yao yao anaingia
Akitoka Yao Kouassi anaingia Bwana Shomari.
Umeelewa? Namba 4 na 5 akitoka namba 5 akiumia anaingia Tokesa karudi na Dickson.
Yes. Bado kuna ile kigeni.
Bado ule unaona mwingine. Tuende kwenye striker. Akitoka Shalulile
anaingia Ture.
Anaingia Ture.
Kutoka Ture anaingia bodaboda.
Unaona sasa.
Winga bado.
Haya, sasa winga sasa.
Kutoka Kangwanda.
Akitoka Kangwanda anaingia
pale kuna Chuga Boy.
Umeelewa? Upande wa kulia. Kangwanda upande wa kulia akitoka winga ya huku. Yanga wako vizuri, wamesajili, wametia pesa. Basi tubadilishe hivi. Yanga hawajatia pesa, Yanga wachezaji ni wa kawaida.
Tuende hivyo hivyo.
Sasa ndio tunataka twende hivyo. Mimi si Simba. Sasa tunazungumza uongo sasa.
Ushabiki
Mchungaji mbele za watu anazungumza uongo. Yanga mbovu, Yanga wachezaji waliochukua wabovu, watu twende vizuri sasa. Yanga wabovu, Yanga wachezaji wale sijui yule toka South Africa yule mzee yule mstaafu, Yanga bovu, Yanga hamna timu. Safari Yanga ubingwa achukui, pale Yanga timu hawana kabisa. Nafsi inakwambiaje mchungaji unazungumza uongo, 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 sema ukweli.
Yaani nafsi inataka, mdomo unataka, nafsi haitaki.
Umekuonaga mtu anazungumza uongo mahakamani? Anaomba rudia tena. Amesahau, amesahau, amesahau. Ukweli ufahamu. Wametia pesa.
Yanga Tia pesa.
Yanga wana first 11 na third.
First, second na third.
Na third.
Ambao third ndo second ya Simba.
Yeah. Sisi tuna first 11 kama Yanga lakini hatuna Hatuna second.
second.
Kama una second haya kama Libasse naye anaingia.
Wenzenu wana first, second.
Tuwekee Libasse, Kibase ya kesho kapewa kadi nyekundu. Naye anacheza.
Libasse Gueye apewa red card. Anaingia Bakari Msimu.
Ndio klabu bingwa barani Afrika.
Mnaitaka nusu finali ya klabu
Eh, klabu bingwa niambie bwana. Bwana unaelewa. Mimi timu ikiwa nzuri ni mimi nasema ukweli. Simba sio mbovu, Simba ni timu nzuri ila haina nini? Second.
Yaani mna first 11 tu.
Exactly.
Kama sasa hivi
Na wachezaji wanaocheza wote ni dirisha dogo.
Wachezaji wote dirisha dogo. Libasse Gueye, Anicet
Oh, nani Mpanzu, Chama.
Mpanzu, yes. Dirisha dogo.
First 11 yote ni first ndio dirisha dogo. Second ndio inaonekana sasa ndio dirisha kubwa ambalo bado halijatushawishi sisi.
Ambapo mpaka sasa hivi
Hii ni ngumu kweli kuimeza kwa sisi watu wa Simba, lakini ukweli wenyewe ndio huo.
Umeshindwa kuwa mnafiki mchungaji.
Sio umeshindwa kuwa mnafiki. Mtu aletia hela yake bana, lazima umpongeze na hela yake aliyoitoa. Yule hajatoa maji. Sisi inabidi tuingize hela. Hata tunapozungumza tunakuwa na power ya kuzungumza. Huyu ambaye wamemchukua tena kambini